Niko na akili hapa, shabiki wa Young Africans kutoka lile kundi maarufu kabisa Tanzania VIPB. Bro, mambo vipi?
Poa.
Pole sana kwa matokeo.
Asante.
Nini hasa kilichotokea leo mpaka mmepoteza goli 2-0 mbele ya Simba?
Wametuzidi.
Kwa hiyo mambo yamekuwa magumu.
Yeah.
Unazungumziaje kuelekea safari ya ubingwa baada ya matokeo?
Mechi ya leo ilikuwa ngumu. Nafikiri ni mechi yetu ya pili kupoteza kwenye ligi. Tutajipanga tena, tutapambana na mechi ambazo ziko mbele yetu, kwa sababu mechi bado 4. Tuna nafasi ya kuwa mabingwa, tunaongoza kwa point 5. Yes, kwa hiyo leo tumeumia sana, lakini no doubt Simba tumekuwa tukionea mara nyingi, lakini leo wamekataa unyonge. Tunajipanga na tutatafuta mbinu nyingine ya kualiza.
Unadhani shida ilikuwa nini hasa mpaka mmepoteza goli 2-0 haraka haraka sana kipindi cha kwanza?
Kamati wametuzidi.
Sio uwanjani?
Hapana, wamecheza mechi nje ya uwanja.
Wamecheza mechi
nje ya uwanja, ndio maana wametuzidi katika kamati.
Wanasema leo waliamua kuonesha mapigo ya kibingwa kibingwa, klabu bingwa.
Hongera, wamejitahidi.
Na wewe unawasifia?
Wamejitahidi, wameshinda na sisi tutajipanga game zingine tutashinda.
Kama mtafuzu finali ya FA, nadhani malengo ya Yanga moja ni kufuzu finali ya FA. Inawezekana na Simba kafuzu.
Tunaruka naye.
Mna uhakika mnaweza mkammaliza?
Yeah, of course, tuna timu nzuri. Sema bahati tu haikuwa yetu leo. Nawapongeza, wameshinda. Tunaumia.
Bro, leo naona vibe aliko chini sana bro.
Yeah, naumia kwa sababu tumefungwa.
Pole sana bro.
Poa poa.
Mimi nikushukuru sana.